Somo la leo tunaenda kuangalia namna ya kupata ulinganifu kwenye vipaumbele vya kazi pamoja na familia.
Amen.
Ulinganifu wa vipaumbele vya kazi na familia, au kwa Kiingereza tukasema ni work family balance. How do you strike a balance between work and family? Naposema kazi, kazi zinatofautiana. Kuna wengine wana kazi za kuajiriwa, wengine wanafanya biashara, lakini kuna wengine ni watumishi, wapo kwenye huduma. Kwa hiyo vipaumbele, wewe kama mtumishi ni mwanaume, ni baba, ni mtumishi, lakini namna gani unaweka vipaumbele vyako katika kazi za kitumishi, lakini vile vile kwenye familia yako. Wanaume majukumu aliyopewa ni mengi, ni makubwa, na yanaonyesha, yanaaksi kile Mungu anachosema kwamba mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo mwanaume ndo anaye set standard ya familia, ndo anaye set ile benchmark ya familia kwamba familia inataka iende katika direction gani. Kwa hiyo the vision, ile vision, maono ya familia, ya ile ndoa yanatengenezwa na mwanaume, na wengine wote wanabidi wafate yale maono ambayo mwanaume ametengeneza. Sasa kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba sisi kama wanaume ambao Mungu ametupa majukumu yetu mbalimbali katika utumishi, katika familia, katika kazi tunazofanya kila siku, tunapaswa tutambue kwamba tunatakiwa kuwa na vipaumbele vinne. Tunapaswa kuwa na vipaumbele vinne, na hivi vipaumbele tuvihakikisha kwamba vinafuata huo utaratibu, na tusichanganye, tusibadilishe kuweka vipaumbele katika namna ambayo itaenda kumchukiza Mungu. Kwa hiyo mwanaume yeyote unanisikiliza, kipaumbele chako cha kwanza lazima iwe ni Mungu. Kwa hiyo God should be your first priority. Kipaumbele chako cha kwanza ni Mungu. Maana Mungu lazima awe wa kwanza katika yote tunafanya. Lakini kipaumbele cha pili ni mke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mke lazima awe, yani before anything, after God, the second priority ni mke. Kwa hiyo ukisha mtanguliza Mungu, ukafanya ibada, maombi, ukatoa sadaka, yani ukafanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, kitu ambacho kinatakiwa ufanye, fanya mambo yale ambayo yanamfurahisha mke wako. Ukishamfurahisha Mungu, kinachofuata mfurahishe mke wako. Na namba tatu ni watoto wako. Kwa hiyo baba, hakikisha ukisha mfurahisha Mungu, umfurahisha mke wako, na hakikisha sasa watoto nao umewapa nafasi.
Amen.
Ukishamaliza haya yote, umeshamaliza kwa Mungu, Umeshamaliza kwa mke wako, watoto. Hapo sasa namba 4 ndo kazi yako.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kazi yako. Kama wewe ni mtumishi sasa, ukishamaliza hayo yote, mke, watoto, umeshaweka vizuri mambo sasa, hapo sasa unaweza kwenda kufanya huduma. Unaweza kwenda kufanya uinjilisti. Unaweza sasa kwenda kuwahudumia watu kanisani, kwa sababu huwezi ukasema unaenda kufanya huduma nyumbani watoto hawajala chochote, watoto wanaumwa, mke anaumwa. Huwezi kufanya hivyo. Na hata Mungu akikuangalia atakuwa anakushangaa sana. Kwa sababu Mungu anasema, ukisoma katika ile Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, yani yule asiyejali watu wa nyumbani mwake, yani anasema ameikana imani, yani kwamba hafai, yani kuliko hata mtu asiyeamini. Unaona ambavyo Mungu anachukizwa na mtu ambaye hajali watu wa nyumbani mwake. Na kuna baadhi ya watumishi wanajisahau sana, wanajisahau sana. Wewe uko masaa 24 kanisani tu. Huna muda hata na watoto, huna muda na mke wako. Tusishangae unakuta watoto wa watumishi wengine wana tabia mbovu mbovu tu. Unakuta watoto wa wachungaji wengine wana tabia za ajabu ajabu. Ni kwa sababu baba zao ambao ndio ni watumishi wa Mungu, lakini hawana muda wa kukaa na watoto wao, hawana muda wa kuwalea watoto wao. Matokeo yake watoto wanaharibika, wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Unakuta mtoto wa mchungaji yani anavaa ovyo ovyo, mtoto wa mchungaji anafanya tu mambo ya ajabu ajabu kwa sababu hana malezi mazuri. Ile ni kweli baba yake yuko busy na mambo ya kanisani, anahudumia watu, lakini hajapata malezi sahihi. Kwa hiyo kipaumbele namba 3 ni watoto, na namba 4 sasa ndo iwe kazi. Kazi inaweza kuwa kama nilivyosema, inaweza kuwa ni kazi yoyote, unaweza kuwa umeajiriwa, unaweza kuwa ni kazi umejiajiri mwenyewe, unaweza kuwa ni biashara. Nafahamu kwamba wanaume ndio sisi ndio watafuta riziki. Tunatafuta, lakini tutafute riziki katika namna ambapo hatusahau familia zetu. Unakuta mwanaume unasafiri karibia miezi mitatu, miezi mitatu minne, uko mbali kabisa na familia. Ndio unatafuta, mtafahamu unatafuta, lakini weka mechanism ambayo itakufanya uwe karibu na mke wako na watoto wako. Unatafuta ndio hela, yani watoto ndio unasema bwana natafuta future nzuri kwa watoto wangu, ndio unatafuta good future for your children. Lakini sasa while you are busy looking for money, busy to make future for your children, but the future is being destroyed already, because the future of your children is more than money. The future of your children is within their upbringing, ule namna ambavyo wamelelewa, malezi yale ndio future yenyewe. Kwa sababu wanaweza kawa wana pesa, lakini kwa sababu wana malezi mabovu, zile pesa zikawaharibu au zile pesa wakazitapanya zikaisha. Kwa hiyo yani yale malezi ambayo yatawapa maisha mazuri wanayahitaji pengine zaidi kuliko hata hizo pesa.
Kwa hiyo wababa, tusijidanganye, tusijisahaulishe kabisa kuhusu kutenga muda wa kukaa na watoto. Na actually wababa sio tu watoto peke yake, lakini hata wake zetu. Yaani unakuta we are so busy that we have no time for our wives, we have no time for our kids. Tukumbuke Mungu hapendi. Ni kweli Mungu amesema tuwe vichwa vya familia. Sisi ni sosi, ni chanzo, ndo tunatafuta, tunalisha familia, lakini tutenge muda wa kukaa na hao watu tunaowatunza. Sio unamuuliza mke wako unamwambia, mke wangu kwani sikupi mahitaji yako? Si hiki nimekupa. Kwani nyumbani hamna chakula hamna? Chakula kipo. Haya. School fees si nimelipa? Umelipa. Sijui nini. Lakini sasa yeye anakutaka wewe. Mke anakutaka wewe. Kuna mahitaji mengine yanahitaji your physical presence. Haya, watoto wanakuhitaji your physical presence. Kutuma tu miamala ya ada, ndio unatuma, unaenda unalipa school fees, unatuma miamala, nimelipa ada, nimelipa ada. Mara sijui umenunua chakula cha mwezi mzima, sijui sawa, hivyo ni vizuri, lakini they need your physical presence. Kwa sababu zile kuna baadhi ya vitu watoto hawatavipata mpaka we mwenyewe uwepo. Kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuona. Na ukitaka mtoto wa kiume apate misuli ya kiume, lazima alelewe na mwanaume. Mtoto wa kiume atapata misuli ya kiume kwa kulelewa na mwanaume, baba yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa mtoto wa kiume kila wakati tu yuko na mama yake, kila wakati yuko na mama. Sasa atapataje misuli ya kiume? Ile confidence. Wanasaikolojia wanasema watoto wakipata muda mwingi wa kukaa na baba yao inawasaidia sana hata katika makuzi yao, katika vitu vingi wanavyokuwa wanafanya, Kwa sababu wanasaikolojia wanasema asilimia 82 ya ile child well-being inategemea kwa baba yao. Kwa hiyo mtoto ambaye hajapata muda kukaa na baba yake, yani atapata shida. Kuna baadhi ya vitu atakosa katika ukuaji wake.